Mimi nakwambia, wewe mwanaume gani?
Mimi nakwambia Mungu, mimi nakwambia utaondoka. Wewe utaondoka nakwambia.
Najuta. Wewe na nienda wapi?
Wewe akilai utaondoka.
Nienda siendi kokote wewe.
Wewe kwanza njoo huku, tuongee ndani.
Alafu sikiliza nikwambie.
Unajua wewe?
Wewe nimetoka kuvumilia, nimetoka kuvumilia. Kwani wewe nani kila siku wewe nani? Wewe nani nakuuliza? Nimekuchoka bwana. Na najua nataka kuzaa na wewe.
Hoja za wapi?
Usinichanganye mimi. Eti hoja za watu tu.
Hoja za wapi? Mimi nakwambia.
Mwangalie kwa mwanamume mzima time one. Ni pombe wewe, ni bangi wewe, kila kitu wewe. Who are you? Wewe vipi bwana wewe?
Wewe dalalika tu.
Niangalie kwanza. Dada daliko.
Dalalika tu. Mimi nakwambia wewe dalalika tu. Lakini mimi nakwambia wallahi wewe unaondoka.
Na siendi kokote.
Mimi siishi na malaya wewe. Mimi yake Mungu mimi siishi. Wewe malaya. Nani wasijua kama wewe malaya? Wewe unataka kunizalilisha mimi hapa natembea kila mtu anatembea naye. Nini? Jamani mkangu malaya, wewe malaya.
Mke wangu malaya umenifundisha mwenyewe na mtadanga babu wewe.
Mimi mwenyewe wewe. Wewe.
Mtadanga mpaka nakwambia mpaka niseme po.
Sasa utadanga mpaka mimi nakwambia japo utaondoka.
Ndio. Siendi kokote.
Utaondoka. Wewe.
Siendi kokote.
Akia Mungu wa mtume utaondoka.
Mama yangu mzazi nakwambia, labda sikuzaliwa na kungwani. Siendi kokote.
Subiri.
Nasubiri ndio.
Ataomba ajabu ajabu. Sasa mimi subiri. Wewe mimi nakwambia kabisa wewe. Wewe nakwambia wewe. Mimi nitakukata wewe.
Masiala na panga hilo. Nakwambia utaenda jela.
Wewe mwanamke.
Utaenda jela baba. Baba utaenda jela. Nitakuhubiria hapa kama natangaza injili utaenda jela. Nikate na upanga kama mwanamume kweli. Nikate.
Mimi si ya mwanamke.
Nikate.
Mwanamke gani? Mwanamke upo kama furuwili bwana. Mwanamke upo kama saidi ya fundi bwana, tofali mara ete, mwiko mara ete, sementi.
Najua mwenyewe. Nimekuvumilia, nimechoka babu kila siku wewe nausu.
Mwanamke gani wewe? Mwanamke malaya, mwanamke upo kama sururu. Mwanamke gani? Sisi na mwanamke kama sururu mimi.
Umenifundisha mwenyewe babu wewe na nitadanga.
Nitakutanyisha mikiliwili na kichwa. Mwangalie kwanza.
Nakusemea, unanionea, nakusemea, nakutaki nakwambia.
Toka huku nje. Toka huku nje kama wewe kweli mwanamke, toka huku nje mimi kama sijapata kesi. Nitageuza bucha sasa hivi. Mpumbavu. Sasa mimi naondoka, nikirudi nisikukute. Wale wako nikukute ndani huko. Kahaba mzoefu wewe. Mwanamke utulika kama mhudumu kaona baa mpya inajengwa. Mwanamke gani wewe? Pumbavu wewe. Sasa naondoka nikirudi nisikukute. Wewe chura tuna atakufa babako atakufa ukoo wako wote. Mimi sifi.
Nakushtaki mimi wewe nakwambia.
Mimi siogopi. Unaita mali zako za umalaya malaya hapa mwanamke kama ikalia mwendo kasi kitu gani? Pilipili ya mwendo kasi. Naita mambo ajabu ajabu. Mambo ajabu ajabu. Bahati yako ingekuwa hii nyumba yangu hii. Ningeshebingua bingua mkote kuvuni ile ndani. Jinga.
Odi. Odi. Kwema.
Kwema, shikamoo mama.
Mama. Ani kilichonileta hapa? Naona mnaniwekea usiku tu. Leo siku ya ngapi? Miezi 6 sasa yapata, kodi yangu hamnipi. Mnamaanisha nini? Mnafikiri hii mimi nyumba hii nimejenga bure? Huu mti mmoja mimi nimenunua 5,000 rafiki yangu. Kama mnaona rahisi, kajengeni na nyie tafuteni mjenge vya kwenu. Mimi na uzee huu kila siku mnanihangaisha njoo kesho, kesho kutwa, alafu kodi yangu hamnipi. Nisikilize nikwambie, mume wako kila siku analewa. Analewa anaanguka mpaka mitolori analetwa hapa nyumbani na vitolori kweli. Alafu we binti, kwa sababu gani usijengeze? Fanya basi, uza hata karanga, hata miogo. Unajiwekezekeza, mimi nikija mama shika hii 10,000, 5,000, 2,000 mpaka kodi yangu inaisha. Lakini wewe umekaa tu, umekaa ndani kama utumbo, ukitoka nje, ukiingia ndani haueleweki, nyuma utikisiki, mbele uchezeki. Wewe mwanamke wa aina gani wewe? Lakini mbona mimi sikuelewi? Mimi leo nataka hela yangu.
Sawa, ila kingine mama, nilikuwa naomba tugee hata wiki 2 au siku 10.
Sasa nisikize nikwambie wewe binti.
Ndio mama.
Hayo mambo yenu ya kona kona tu kona kona nimeyachoka. Umenisikia? Nisikize kwa makini. Nilikugeni mwezi mkachemka. Sasa hivi nakugeni wiki hizi 2. Ole wenu nikirudi nisipokuta hela yangu, hivi vitambaa vyenu vyote vya ndani nitavichoma moto mbele yenu.
Huku ukiniangalia utaondoka na hii nguo yako ulobakia naye mwilini. Umenielewa? Zingatia. Nimechoka masiara na nyinyi. Huu mti mmoja nimenunua shilingi 5,000. Kuna miti mingapi hapa? Mpaka nyumba nzima hii ikawa hivi. Usinitanie. Mbavu wakubwa.
Aya Mungu, naomba basi japo unaona hata siku moja. Mimi nimechoka na maisha. Nimechoka mimi jamani. Kwani nateseka kila siku mimi? Kwani sina thamani duniani? Kwani Mungu anidharau kiasi hiki jamani? Ah.
Yaani mimi nimetoka kuzurura, najua nikifika nitakuta hata ugali tayari ndo kwanza una cha moto.
Nilijua kama utanipa lawama shogangu. Miguu yote ile.
Na ndo maana oga nakwambia kila siku unapoamka asubuhi mwanamke unafua, lakini wewe una mikambo ilivyojawa umejaza minguo kibao.
Shogangu nifue kila siku na umbea na mitaani nitakupata saa ngapi?
Na wewe tena kwa umbea. Siku utakuja kunipa ukwaji mwanzoni babu mdomo. Ulo.
Kwanza shogangu acha. Shoga na unyunyu. Si unajua ule ubuso kuwa na rangi ule. Kwanza
Mbona unachungulia chungulia?
Shogangu hatari mambo yake pale moto. Shoga chumba cha kati. Shogangu mama mwenye nyumba zake. Kijitu cha hivi kile. Kaja hapa leo amefula shogangu.
Kama namuona alivyokuja.
Sikwambii. Shoga amekuja. Kodi miezi 6 anadaiwa shogangu.
Kwa hiyo ikawaje? Maana yani naona kama unachelewa kunipa huo ubuyu.
Shogangu mama mwenyewe kaja hapa kafula kakasirika kapiga hodi bi mkubwa kama unavyomjua shoga kule ndani humo kama utumbo. Upo. Amekuja hapa shogangu anataka kodi yake miezi 6. Mimi hapa ndo naona hii miguu imechelewa kuisha. Mara nimepeleka huku, mara nimeenda kule. Unajua gazeti langu nipate ile picha ya mbele.
Shoga yangu nawe kwa ubuyu ujambo.
Lazima ubuyu nikiuchukua nijue naanzia wapi na kumalizia wapi. Shogangu kaja hapa anadai kodi ya miezi 6. Hivyo hapa kawaambia, kaa hapa miezi 2.
Shoga yangu umesikia vibaya miezi miwili au wiki mbili?
Nahisi ndio maana si unajua umbea lakini lazima ukosee.
Kwa ninavyomjua yule mama ampe kweli miezi miwili, kodi ya miezi 6 ameongeza tena miezi miwili. Sio kweli, itakuwa wiki mbili.
Basi shogangu ndio wiki 2 kamwambia akija hapa kodi haijalipwa shogangu anachukua hivyo vitu mnada.
Kwanza mama mwenye nyumba kawakosea. Yaani hapa leo angewatolea hizo chawa zao nje. Kwanza wana vitu kweli hao.
Utajua wewe. Ila
Lile godoro la uboko angelitupa hapo, ningefurahi hatari.
kawaambia atakaporudi anachukua kila kitu shogangu.
Shoga yangu mama anachelewa. Huyo mama anachelewa, hizo wiki mbili zolipa chache.
Ila kwa mganga aloenda. Basi
Na ninavyomjua ningekuwa mimi leo hapa pangekuwa balaa. Huyo shoga yako.
wewe tena kibitopele. Chai.
Yaani hapa ningekuwa mimi ndo ninadaiwa kodi.
Acha chula wangu na sesi. Yani leo sesi. Acha na chula wewe mtoto wewe mamako wewe roho mbaya. Wewe mamako wewe. Kwanza hamna kucheza na mwanangu. Wangu wale wako mkukuza cheza na Sabrina. Ah, piga piga. Acha ni leo na sesi. Masabrina! Masabrina! Wewe Masabrina. Mtu anazurura huyu. Tena leo na sesi. Na wewe. Kwanza hapa siendi ndani. Siendi ndani. Akapumzika. Wewe. Nimekwambia wewe ucheze na mwanangu. Acha ni leo na sesi. Najua na chura wangu na sesi. Najua ni na sesi. Najua na mke wangu na sesi. Oh, katika kijiji hichi. Watu wachawi. Si watu wachawi. Watu wachawi kweli. Acha ni na sesi. Nimeachwa na demu wangu na sesi. Acha ni na sesi. Na demu wangu na sesi.
Dada demu wangu na freshi. Sasa mke wangu unaendaga wapi? Umerudi hapa nimegonga gonga kweli kweli. Haupo. Uliza wadada mbea mbea huku hawapo. Sio umeenda kudanga, sio umeenda.
Mimi natoka hapa naenda kumfuata mwanao huko. Saa 12 hayupo kwenye kucheza na wenzie. Naona natoka tu na wewe ndio unaingia. Hivi ba Sabrina, haya maisha mpaka lini mume wangu? Eh?